Naam, habari za mchana mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa popote pale ulipo, karibu. Hii ni habari kwa ufupi kutoka hapa Channel 10. Mimi ni Nelson Munema, nitakusomea hapa habari za kitaifa, kimataifa pamoja na habari za michezo na burudani. Karibu, tuanze na habari za kitaifa. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ametoa siku 5 kwa mashirika yanayozalisha umeme kuhakikisha wanakamilisha matengenezo ya ukarabati wa mitambo unaoendelea katika maeneo mbalimbali, jambo linalosababisha usumbufu kwa Watanzania kwa kukosa huduma hiyo muhimu kufuatia kuzimwa kwa baadhi ya mitambo. Amesema licha ya kutambua umuhimu wa matengenezo hayo, ni lazima watafakari namna ya kufanya matengenezo ili kuepuka ukosekanaji kwa huduma hii muhimu na kusababisha mgao ambao hauna sababu za msingi.
Nikirudia maneno ni yale yale, ndani ya siku 5. Sitaki nisikie Mtanzania analalamika huko, kakatiwa umeme, kazimiwa umeme, na wengi wanalalamika kwa sasa kwa sababu ya haya matengenezo. Nataka kuona matengenezo yote ndani ya siku 5 yamekamilika, na Watanzania waache kupiga kelele kwa sababu wanakereka na matengenezo haya.
Aidha, Dr. Kalemani amepiga marufuku ya uingizwaji wa vifaa vya umeme nje ya nchi ikiwemo valvu na mabomba, badala yake vitumike vifaa vinavyozalishwa hapa nchini. Mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Dr. Tito Mwinuka ameomba radhi kwa wateja kutokana na usumbufu uliojitokeza na kuahidi kurudisha huduma hiyo hivi karibuni, huku mkurugenzi mtendaji wa Songas Asel Samuel akielezea sababu za kuzimwa kwa mitambo hiyo.
Na ile kazi inaendelea. Sasa kazi hiyo imesababisha kituo cha Songas kupata gesi pungufu, na hiyo gesi pungufu imepatikana kwa kutumia gesi ya kupitia bomba la TPDC ambayo inaweza kufua pale megawati 115 tu. Pamoja na hali hiyo ya kurekebisha bomba la gesi, imetokea wakati ambapo hata sisi TANESCO tumekuwa na mitambo ambayo tunaifanyia matengenezo, mitambo ambayo ilipata uharibifu wa dharura.
Mkoani Manyara, watu wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Manyara baada ya kukutwa na vipande 13 vya meno ya tembo vyenye kilo 42 sawa ikikadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 240. Kutoka Manyara, mwanahabari wetu Elia Kimani anaripoti.
Vipande hivi vya meno ya tembo ni sawa na taifa kupoteza tembo 7. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Paul Kasabago amethibitisha kushikiliwa kwa watu hawa, huku afisa wa wanyamapori msaidizi wilaya Babati akieleza hali ya ujangili ulivyo katika hifadhi za taifa katika eneo la halmashauri ya wilaya Babati.
Askari wa kikosi cha polisi wakishirikiana na ofisi ya wanyamapori na kikosi cha TANAPA wakiwa katika operation ya pamoja ya kuzuia ujangili na uvuvi haramu walikamata Bernard Masaru Mgarura, huyu ana miaka 54, Msukuma, mfugaji na mkazi wa Dar es Salaam. Huyu alimkamata pamoja na mtu mwingine aitwaye Yenderson Masumbuko, huyu ana miaka 42, huyu ni Mnyiramba, mkulima wa kijiji cha Moya, wakiwa na meno ya tembo vipande 13.
Kwa sasa ujangili mwingi unafanyika nje, wanyama wanakuwa wametawanyika kwenye maeneo ya wazi tofauti na ndani ya hifadhi, kwa mfano kama hifadhi kwenye mapitio yao. Kwa hiyo ujangili wa kitoweo kwa wanyama kama pundamilia na jamii yote ya swala, kwa maana ya swala, nyumbu na wengine na jamii hiyo, ujangili huo upo, matukio hayo huwa tunakutana nayo.
Aidha, Kasabago ameonya wananchi wanaojaribu kufanya ujangili kwenye hifadhi za taifa zilizopo mkoani Manyara kwa kuwa ni kupoteza rasilimali muhimu na pato la taifa.
Wito wangu kwa wananchi wote wa Manyara na nje ya Manyara kuacha kujihusisha na vitendo hivi vya ujangili, matokeo yake au badala yake waweze kulinda mali asili za taifa.
Mkoa wa Manyara una hifadhi mbili kubwa zenye hadhi ya taifa ambazo ni Tarangire na hifadhi ya Ziwa Manyara. Nikiripoti kutoka katika mkoa wa Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro ameagiza halmashauri zote nchini kupitia wakala wa huduma za misitu nchini TFS kuhakikisha mradi wa upandaji wa miti aina ya mianzi unaanza kwenye maeneo yote sambamba na utoaji wa elimu kwa wananchi juu ya faida kubwa inayotokana na zao hilo la mianzi. Agizo hilo amelitoa wakati akizungumza na wananchi pamoja na watumishi wa wakala wa huduma za misitu katika halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma.
Mti aina ya mwanzi ni mti wenye faida kubwa kwa wakazi wa mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya na Ruvuma. Hii inatokana na zao hilo kuzalisha kinywaji aina ya ulanzi na upendwa na watu wengi, huku mikoa mingine hutumia kwenye masuala ya ujenzi. Lakini hapa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro anahamasisha Watanzania kupanda kwa wingi zao hilo.
Lakini mianzi ina faida kubwa kuliko tunavyojua. Ni miti ambayo inatunza rutuba ya udongo kuliko mti mwingine wowote. Tunatengeneza furniture, mapambo na vifaa vingi tofauti. Inatunza mazingira vizuri mno. Kwa hiyo naomba ili swala la mianzi tulipe kipaumbele sana na wananchi wote waweze kuelewa faida ya mianzi.
Akizungumza kwa niaba ya wakurugenzi, mkurugenzi wa halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma Bwana Shafi Mpenda anasema
Jiografia yake na mazingira yake, hali ya hewa, kilimo hiki kinakubali sana. Kwa kazi kubwa ambayo ametuagiza ni kutafuta wadau wa kushirikiana nao. Sisi halmashauri tutashirikiana na watu wa TFS kuhakikisha kwamba tunatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Waziri.
Pia Waziri Ndumbaro ameagiza kila kijiji kuunda sheria ambazo zitawashughulikia wale watakaojihusisha na uchomaji moto misitu.
Lazima ashughulikiwe, apelekwe mahakamani, afungwe. Haiwezekani serikali imeweka hapa hekta 39,000 za miti, inazitunza, watu wanalipwa mishahara. Hii miti inaleta hali ya hewa nzuri, afu mwendawazimu mmoja anakuja kuchoma moto.
Kutoka Madaba, Dita Nyoni, Channel 10.
Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Iringa mjini mkoani Iringa kimempa tuzo ya heshima mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Salim Abri Asas kama sehemu ya kutambua mchango wake katika kuchangia kwenye shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika nyanja za kijamii na kisiasa wilayani humo. Kutoka Iringa, mwanahabari wetu Clement Sanga anaarifu.
Akizungumza katika kikao maalumu cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Iringa mjini, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Iringa mjini Saidi Rubea amesema Chama cha Mapinduzi CCM kama ilivyo taasisi nyingine katika jamii, wakati wote kimekuwa na malengo mahususi ikiwemo kutoa uongozi bora kwa jamii, lakini pia kufanya hayo chama kimekuwa kikifanya kazi kwa uwazi, hali ambayo imekuwa ikivutia makundi mengine katika jamii kushirikiana nacho, ikiwemo mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Salim Abri Asas ambaye amekuwa mdau mkubwa wa maendeleo wilayani humo.
Nimeambiwa niyasome maneno yaliyoko kwenye kikombe hiki. Yameandikwa: Chama cha Mapinduzi wilaya ya Iringa mjini, tuzo ya heshima kwa ndugu Salim Abri MNEC mkoa wa Iringa, kutambua mchango wake katika uchaguzi mkuu wa 2020 Iringa mjini. Asante.
Kwa upande wake mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Salim Abri Asas katika salamu zake za shukrani kwa chama katika ngazi ya wilaya amesema ni wajibu wake kuendelea kukisaidia chama pamoja na jamii kwa ujumla katika kipindi chake chote cha maisha hapa duniani.
Mimi nahisi ni wajibu wangu kwa nafasi ya uneki, sio hisani kusaidia Chama cha Mapinduzi. Nahisi ni wajibu wangu, nilikuwa nawajibika kwa nafasi ambayo mlinituma, na haiwezekaniki bila ushirikiano wa mimi na nyinyi tukaupata ushindi. Kweli tumejituma, lakini bila ushirikiano wowote na mshikamano msingi usingepata. Kwa hiyo naomba wote tupige sana kama walivyo orodhesha waliochangia Chama cha Mapinduzi, basi naomba na mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa nitoe shukrani zangu.
Kutoka Iringa, Clement Sanga, Channel 10.
Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Mwita Waitara amesema anahitaji kuona Dar es Salaam ya bila uchafu wala mafuriko ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara mvua zinaponyesha kutokana na kuziba kwa mifereji ya maji, jambo ambalo linasababishwa na uzembe kwa kutokuwepo kwa mpango mkakati wa ukusanyaji wa taka. Mwanahabari wetu Beatrice Eric anaarifu.
Waitara amesema hayo Kigamboni jijini Dar es Salaam alipotembelea ofisi za halmashauri hiyo, kiwanda cha Lake Cement pamoja na soko la Feri, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kukagua hali ya mazingira nchini na kuiagiza halmashauri ya manispaa Kigamboni kuhakikisha inaweka mifumo thabiti ya ukusanyaji taka ili kuepuka kuziba kwa mifereji ya kupitisha maji.
Tunataka Mheshimiwa Rais akitoka kipindi hiki, akirudi Dodoma makao makuu ya nchi, akija hapa na mtu mwingine yeyote, mvua ikinyesha mafuriko hapa yao ni historia, kwa sababu kuna uzembe wa hali ya juu sana. Ukienda manispaa ya Moshi hakuna mtu ambaye anakula ndizi anatupa maganda barabarani. Hakuna mtu ambaye anajisaidia barabarani kule kwamba anachimba dawa barabarani kule Moshi na Arusha. Sasa kwa nini watu wa manispaa ya Arusha, ya jiji la Arusha wameweza, na kwa nini manispaa ya Moshi imeweza, Dar es Salaam wameshindwa? Kuna nini hapo? Hizi beach ukitembelea sehemu kubwa sana, watu wanabeba maji kwenye chupa zao za uhai, halafu zile chupa wakienda wanatupa kwenye beach tu, na ni kwa sababu hakuna mtu ambaye anasimamia. Kama mtu akitupa chupa akapigwa faini ya shilingi 200,000 na kuendelea, kwa sababu tuna sheria ndogo za manispaa, tuna sheria zile za NEMC, sheria ya mazingira ya mwaka 2004 na kanuni zake, hawezi kurudia. Au mtu amekamatwa ametapisha uchafu wakati mvua inanyesha kwenda kwenye mteremko kwenye mfereji akapigwa adhabu, hawezi kurudia. Akirudiwa adhabu inabadilishwa.
Naye mkuu wa idara ya mazingira wa manispaa hiyo Juvenalis Mauna amesema kiwango cha uzalishaji taka ngumu katika manispaa hiyo ni wastani wa tani 228 kwa siku, huku uwezo wa kukusanya, kusafirisha na kuteketeza taka hizo ni wastani wa tani 145.4 kwa siku.
Na mkakati mwingine ambao tunao sasa hivi tumetengeneza matera ambao almost sasa hivi anamalizika, yani kuyaleta mojawapo tutaleta ndani ya soko hapa, ili sasa kila siku asubuhi sasa kama mkakati trekta inafunga tera inaenda kupeleka sehemu ya kumwaga yani, na kulirudisha hapa. Lakini tunaomba tu wananchi sasa wapokee jambo hilo na wenyewe nao kuwa wasafi yani. Taka lazima ziingie ndani ya kizimba yani. Maana yake ukitupa nje ya kizimba hata kuwa na maana ya kuwa na lile tera haipo, maana yake unaiongezea serikali gharama ya kutafuta tena watu wa kuja kuzipakia zile taka yani. Lengo la kuleta tera ni kutaka kila mmoja atupe taka ndani ya tera na sisi asubuhi tuliondoe.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, ni taarifa ya Beatrice Eric imesomwa na Hamisi Suleiman studio. Serikali imesema itaendelea kupambana na nzige wa jangwani ambao wamevamia baadhi ya maeneo ya mikoa wa Kilimanjaro, Arusha na Simanjiro, ambapo kwa sasa inapambana na kundi jipya lililoingia Longido mkoani Arusha likitokea nchi jirani. Mwanahabari wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Waziri wa Kilimo Adolf Mkenda ametoa kauli hiyo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema wataalamu wa kudhibiti wadudu hao wanaendelea kufuatilia na kwamba hali ya kuwateketeza kwa kutumia viuatilifu inaendelea kuonyesha mafanikio.
Sasa hivi kuna kundi jipya limeingia kutoka Kenya, sasa hivi liko Longido. Kwa hiyo hali ikoje sasa hivi? Moja, kwa wilaya Siha tumewateketeza wale ambao walikuwa wameingia hapa, lakini kakundi kadogo kali escape kakarudi Longido. Baada ya kukaa Longido pale kafuatiliwa, wakaruka, wameenda Monduli. Kundi hilo liko Monduli sasa hivi, lakini wataalamu wako pale wanafuatilia kwa ajili ya kuliangamiza.
Hata hivyo, Profesa Mkenda amesema juhudi za kuwaua nzige hao zimefanikiwa kwa kutumia ndege ya shirika la kupambana na nzige wekundu wa nchini Zambia, huku akilalamikia shirika la kupambana na nzige wa jangwani lililoshindwa kuonyesha ushirikiano licha Tanzania kuwa mwanachama wake.
Kwamba tuko makini. Tuko makini sana, tunatumia capabilities zote kuwamaliza nzige hawa, na mpaka sasa hivi hatujapata madhara ya aina yoyote kutokana na nzige walioingia hapa Tanzania. Na kama jitihada zetu zikienda kama ambavyo sasa hivi tunazipeleka, ni matumaini yetu kwamba hawa nzige ambao wameshaingia Tanzania wote tutakuwa tumewamaliza.
Lakini kama nilivyosema, tutaendelea kuwasiliana na wenzetu wa Kenya, na ningependa ili shirika la kupambana na nzige wa jangwani na lenyewe liongeze jitihada ili kuhakikisha kwamba kwa kweli nzige ambao wanatoka, hasa wengi wanatoka kaskazini mwa Kenya, wanashuka taratibu chini, wanaangamizwa mapema kabla ya kuingia.
Aidha, Waziri Mkenda amewataka viongozi wa wilaya, kata, tarafa na vijiji kutahadharisha wananchi kuepuka kuokota nzige ama kulisha mifugo eneo lililomwagwa sumu, sambamba na kutoa taarifa pindi wanapoona nzige waliovamia maeneo yao.
Watoto wasiende pale, watu wazima wasiende pale, nzige wote atakayekutwa amekufa mahali popote tusimshike wala tusimle, na vile vile mifugo isipelekwe kulishwa mahali ambapo tumemwaga sumu, na maeneo yote ambayo tumemwaga sumu, watu wote majirani wanapata taarifa.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.
Mtazamaji, taarifa ya Tadei Masawe inakamilisha upande wa habari za kitaifa. Tuangazie sasa upande wa habari za kimataifa. Watu 12 wakiwemo marubani wawili wamefariki dunia nchini Sudani Kusini baada ya ndege ya kuanguka jana majira ya jioni katika uwanja wa ndege wa Pieri, jimbo la Jonglei. Akithibitisha ajali hiyo, gavana wa jimbo hilo Denai Jok Chagol amesema imesikitishwa na taarifa hiyo ya ajali hiyo ya ndege aina HK 4274 ya shirika la South Sudan Supreme Airline na kuongeza kuwa watu wote waliokuwa ndani ya ndege hiyo wakiwemo marubani hao walipoteza maisha. Uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha ajali hiyo huku mamlaka zikiendelea kutoa mabaki ya ndege hiyo. Na sasa ni habari za michezo na burudani. Wadau wa mchezo wamepongeza uwepo wa mashindano ya siku moja ya mchezo wa masumbwi yaliyofanyika jijini Dar es Salaam yakilenga kuwajengea uwezo na uzoefu mabondia wa Tanzania na Zimbabwe.
Wakizungumza na Channel 10 Michezo, wadau hao wamesema mashindano hayo yamekuja katika wakati mwafaka ambao wanamasumbwi wa Tanzania wanajiandaa kwa ajili ya kwenda Ufaransa kushiriki raundi ya awali ya kufuzu michuano ya Olimpiki. Wamesema ipo haja ya mashirikisho na vyama vya mchezo wa masumbwi nchini ikiwemo BFT kuendelea kuandaa mashindano kama hayo mara kwa mara ili kuongeza utimamu wa wachezaji.
Unapopata majaribio yoyote yale, basi kwamba wewe wachezaji na walimu wanaangalia makosa ambayo yale ambayo yapo tusaishe vipi, na kama wachezaji wako vizuri, basi tunazidi kuongeza vile vitu vinginewe kuendelea kujiandaa na mashindano hayo ambayo ya kwenda kufuzu.
Hii trial ni nzuri kwa sababu wachezaji wanajua kwamba wamefikia wapi na wako vipi. Hii ni nzuri, inasaidia sana kufanya mchezaji kujijua kwamba mimi sasa hivi kiwango changu kimepanda au hakijapanda. Na maana changamoto kama hizi mtu anajua kwamba changamoto ni nini.
Nao baadhi ya mabondia washiriki wameeleza umuhimu wa mashindano hayo pamoja na changamoto zinazowakabili pindi wanapojiandaa.
Kikubwa kwamba unapojiandaa na mashindano ni kumuomba Mungu kwamba usipate jeraha lolote mazoezini, kwa sababu ukipata jeraha na mpinzani wako akajua kama una jeraha, basi anaweza kutumia udhaifu huo. Kwa hiyo ni kikubwa kumuomba Mungu, yani changamoto ziko katika training, kwamba unamuomba Mungu umalize training salama hadi kuelekea kwenye mchezo.
Mpinzani wangu kwamba yupo vizuri na kwamba kwa muda mrefu sana nilikuwa nikicheza naye, alikuwa ananipiga na kunipiga na kunipiga na kunipiga. Mwisho wa siku ndo kama hivi leo, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshinda.
Nikiripoti kutoka dawati la michezo, mimi ni Mbwana Mshindo wa Channel 10.
Mtazamaji, kufikia hapo ndio tamati ya habari kwa ufupi kutoka hapa Channel 10. Taarifa yetu nyingine ya habari ni saa 1 kamili jioni ya leo. Mimi ni Nelson Munema, mchana mwema.